Ami.
Mmeshaanza stori zenu za kuanza kufeli. Msiwaze kufeli, mtafaulu.
Kufaulu tulifaulu zamani, akili zishaenda Ulaya.
Yaani kwa kweli. Pipi.
Msitusalimie, sema tu mambo mabrazameni.
Mambo mablaza mema.
Mambo si ndo hayo sasa. Hayo warembo. Naona mnatoka shule, ila kwanza za shule.
Nzuri.
Naona mnaungua sana na jua. Mngependa niwape lifti?
Ndio.
Sasa nyie kwa sababu gani mnakataa?
Sisi tushafika nyumbani, ni karibu tu.
Waongo, yani hao ni washamba. Yaani wameona kisa nyewe wazuri ndio maana wanataka lift.
Hapana, kijana, kisa wazuri, sisi tumeshafika, nyie tondokeni, tusipande hiyo lifti.
Haya bwana.
Haya, achana nao, tuondoke.
Nyie endelee kuungua na jua mtakuwa uso mkawajua.
Fiona anapenda lifti sasa hivi.
Yaani na sasa hivi, yaani ulimwengu umeharibika, lakini wao bado wanapenda lifti. Wataweza hata kufanya vitu vibaya, wanaweza hata kuchinjwa huko afu wakatupa baharini, hata hawajui madhara yake. He, vipi, mbona mna furaha?
Kwa nini tusiwe na furaha ulituzaa?
Hapana, nimeuliza kwa upole na mimi jibuni kwa upole.
Aya, tuna furaha tumetekenywa.
Si mtujibu tu.
Awaambie.
Yaani jana tumekula chipsi, kuku, baga, pizza na sharubati kama zote. Yaani nakwambia elimu huduma alizimie.
Alizimia, alikufa kabisa.
Nyie tuliwaambia jana msipande lift hivi, mnajua wale wakaka
Hatuwajui.
ndio kwanza mmeona jana, afu mnapanda kwenye lifti zao. Wakienda kwa wakawachinja, nyie mtajuaje?
Kwani nyie inawahusu nini? Kama inauma twendeni.
Fiona, acha dharau, mtapata madhara.
Madhara walipata ng'ombe na nguruwe.
Na nawaambia hivi, leo wakija tunaondoka, nyie bakini hivyo hivyo, nyie si mnajifanya Wasamaria wema.
Si tutabaki, ndiyo si ni Wasamaria wema.
Pipi.
Ayo warembo. Ayo warembo, naniona siku nyingine tena. Mngependa niwape lift ili niwarahisishie safari?
Ndio.
Nyie endeleeni na ushamba wenu hivyo hivyo.
Hawa wanatokea Lipingu hawa.
Na kweli wanavyoonekana.
Na leo tuondoke, utupeleke kule ulikotupeleka jana, ikiwezekana tubadilishe sehemu.
Nyie msiende, hamwajui hao watu.
Kwani wakaka hawa watu mnawajua?
Hatuwajui.
Miaka 30 itaitishia jela.
Wewe bwana wewe usitutishie maji.
Sawa, tuatishie.
Sisi tuondoke, tuache hawa, si wanajifanya wamefika kwao.
Ndiyo tumefika.
Hai kwanza warembo wenu chukueni, warembo wetu chukueni kwanza hela.
Asante. Mnaona? Yaani nyie mnakaa kimaskini maskini tu. Mnaona hizi hela? Hivi nyie mna yani 50 tu mimi naona kama gololi. Je, hizi 25,000 hizi wewe? Hai.
Msipende kupokea vitu kwa watu msiowajua. Hata shuleni pia tunafundishwa, lakini nyie bado hamuelewi.
Nyie furahieni maisha, life is too short.
Hebu tuondokeni, mnatupotezea muda tu.
Tuondoke. Yaani wale wanapenda lifti. Tena yule Fiona anavyosema sharubati kama zote. Kumbe ndo kwanza mara yake ya kwanza kunywa zile sharubati.
Waache.
Hivi Natalia, umeona kule kina Fiona na Clementina shule?
Hapana, sijaona na muda na nilitaka nikuulize hilo swali.
Hata mwenyewe sijaona, mwaka wanaenda kurusha au tuende kwao
Twende. Odi.
Karibuni, mnataka nini? Kuwasalimia. Salamu zimefika.
Mbona hamji shule saa hizi?
Wewe ujue yaliyotukuta tutu.
Zile chipsi jamani zimetupaza, tusaidieni.
Tuwasaidie nini? Kwani mmefanya nini?
Tuliwaambia msiende na ile lifti, nyie mkaenda, vile vihela viliwaponza.
Kimatola yamekuta, mlikuwa mnatuambia, lakini
Tafadhali tusaidieni.
Kwani mmefanya nini? Si mtuambie, si ni marafiki zenu.
yanagandisha kweli.
Yanagandisha.
Hii ni siri nzito, hatuwezi kuambia. Tukiwaambia utaenda kusema kwa wazazi wetu.
Hatuwezi kusema, tuambieni, kwani mmefanya nini?
Hii ni siri nzito.
Semeni, mnaogopa nini? Labda tunaweza tukawapa ushauri au kuwasaidia.
Sema wewe Fiona, mimi naogopa.
Mimi siwezi sema wewe.
Aya, tumefukuzwa shule kwa sababu ya tabia zetu mbaya. He, mmefukuzwa shule kwa sababu gani?
Tuna tabia mbaya na hatuna nidhamu.
Tuliwaambia nyie, lakini mkawa mnatudharau.
Mtugombeze sasa, si ndio mtupe ushauri?
Bora mwende mkaambia wazazi wenu wakaombee msamaha shuleni, mrudi shule muendelee na masomo. Mtakaa hivi mpaka lini?
Hatujui. Tokeni.
Haya.
Ila msilie sasa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Clementina Godfrey Mwankenja. Katika igizo letu watoto tujifunze kuwa na nidhamu, hata kama hatufundishwi nidhamu na wazazi wetu. Tujifunze kutoka kwa wazazi ambao sio wazazi wetu na kutoka kwa wazazi wetu. Wazazi, fuatilieni watoto wanapochelewa kurudi nyumbani kutoka shuleni, kanisani, tusheni. Amen.